Asante. Fanya hivi, sihitaji msaada wako.
Majibu yamenifikia, naomba niyasome kama ifuatavyo.
Nani kakwambia nimetoroka? Nataka utulivu tu kwa sababu wewe haunipendi.
Yaani Nyonzo, umeniponza sana.
Hauzijui akili zangu, si ndio eh?
Umeona nini mpaka unaniuliza hivyo jamani?
Kwani kuna ubaya gani mimi kuuliza swali kama hilo?
Mkitukuta tupo utupo.
Sasa kuna kitu gani nisichokijua kwako da? Au nataka mpaka nielezee ilivyo eh?
Usitake kuona ukorofi wangu, sawa? Hautaamini nitakachokufanya Aika.
Vipi? Mbona uko hivyo? Una nini?
Aika, nahitaji msaada wako tafadhali.
Zuu, kwa nini mnanitumia kwa maslahi yenu? Kwa nini lakini?
Aika, nafanya haya yote kwa ajili yako. Huna imani na mimi? Sina hisia na Nyonzo, na hata yeye mwenyewe anajua.
Zuu, tufanye kinachopaswa kufanya hapa tafadhali. Mambo ni mengi sana.
Ukimaliza utampa Nyonzo, kisha atajua yeye afanye nini.
Tunatakiwa kutumia akili sana. Unajua kipimo cha Zuu tayari kipo kwa Liam.
Sasa mbona kama mmechelewa? Naona hakuna haja ya kufanya haya yote.
Acha mabishano, sawa? Nenda kalete sample. Unataka kufanya ujinga Zuu?
Ingenibidi niseme ukweli tu. Namjua Jafari vizuri sana. Ananipenda na singeacha niaibike.
Hivi unajisikia unachokizungumza Zuu? Hebu acha kunitesa. Unajua mimi pia binadamu na nina moyo.
Acha maneno Nyonzo. Tunatakiwa kumaliza hili kwanza. Hayo mengine ndio yafuate. Umempata wapi Aika?
Sio muhimu kwa sasa. Tunatakiwa tujue namna ya sample ya Aika inafikaje kwa Liam.
Asante Nyonzo. Kiukweli umeniokoa sana, sana, sana.
Nilikwambia unatakiwa uniamini Zuu. Sitaki na wala sitataka upate aibu hata kidogo. Naomba uniamini tafadhali.
Asante sana.
Nitahakikisha ninapambana kwa kila hali. Usiingie kwenye shida Zuu. Haya yote ninafanya kwa ajili ya mapenzi Zuu. Niamini hilo. Tupo pamoja sana. Napenda kukuona ukiwa unatabasamu Zuu wangu. Kuna jambo inabidi lifanyike Zuu.
Kumbuka hatujamaliza hili game. Usiogope na wala usiwe na wasiwasi, okay?
Nyonzo, umefuata nini kwenye hii room? Wewe ni shamba boy tu. Unatafuta nini huku lakini?
Nilikuja kumsaidia Zuu kufanya usafi.
Alikwambia anahitaji msaada wako au kielele tu?
Kama nitakuwa nimekosea, naomba mnisamehe. Kiukweli Zuu hali yake mbaya sana. Anahitaji msaada wangu.
Inabidi nirudi hospitali nipeleke vipimo. Sawa.
Afadhali nimewahi. Ilikuwa kidogo tu tunaenda kuaibika.
Hongera na kufurahia, na uendelee kuwa hivyo hivyo hadi mbeleni.
Asante sana Jafari. Naona na wewe hope utaenda kumuoa Aisha. Hongera sana bosi wangu. Nitatamani ndoa zetu zifunge siku moja.
Nyonzo anaonekana anampenda sana Zuu. Yaani nawafurahia sana.
Wakituona wote hatupo nyumbani, watahisi jambo.
Hawana akili hiyo. Nimefanikiwa kutoa sampo yako na nimeweka yaika. Mbona unaniangalia hivyo? Hauniamini au?
Sio sana. Una uhakika unanipa moyo tu?
Kwa nini nikupe moyo jamani? Sikia, unatakiwa kuwa na imani na mimi, sawa? Hivi vyote nafanya kwa ajili yako wewe. Natamani siku moja imani yako irudi tena kwangu mimi. Nitafurahi sana Zuu.
Nilijua tu hivi vikao vya siri hivi.
Kuna nini sasa? Eh? Si useme?
Jafari anatuangalia nyuma yako. Nilikwambia wewe, anatufuatilia utaki.
Najua kuna mipango mnaijenga, ila soon maji yatajitenga na mafuta.
Huwezi kunishinda Jafari. Zuu ni wangu.
Yaani Aisha ni mwanamke mwema sana. Hadi sasa hivi yupo na sisi hapa.
Binafsi namjali sana Jafari na familia nzima. Siwezi kwenda popote nikamwacha mwenyewe.
Nafurahi kusikia hivyo. Naamini wewe ni mwanamke ninaitaka awe na Jafari. Natamani uwe PA wa Jafari. Naamini ni mtu sahihi kwake.
Kweli mama? Asante sana jamani.
Karibu. Karibu sana.
Yaani nipo tayari mama, hata sasa hivi.
Mama, tunaweza ongea pembeni?
Hapana. Haya ni maamuzi yangu ya mwisho kama mwenyekiti. Zuu, Aisha kwa sasa ni msaidizi wa Jafari. In case umpate Jafari, utawasiliana na Aisha.
Mbona kama unawaza vile? Haujafurahishwa?
Hapana, nipo sawa. Ni vile tu sijisikii vizuri.
Karibu sana Aisha. Zuu ni msichana poa sana. Hawezi kuwa na hiyo roho. Jafari, acha ukorofi.
Nilikuwa natania bana mama.
Aika, unafanya nini hapa mwenzetu?
Dada, kwani kuna ubaya mimi kuja hapa? Nipo kwa Nyonzo.
Huyo Nyonzo ambaye hana hata habari na wewe.
Hayo yako. Kama yeye hana habari na mimi, basi nitaongea na wewe dadangu. Au vibaya?
Pole yako dada. Nyonzo karibu anaenda kuwa tajiri. Yaani mama mkwe anawapenda sana. Natamani ningekuwa wewe. Yaani ningepigania changu.
Akiwa tajiri yeye, mtoto wangu ndo ametajirika. Ubaya uko wapi hapo?
Unajidanganya sana. Nyonzo atakuwa busy na mtoto wake Nazu. Wala hawezi kupata muda na mtoto wako wewe. Yaani kwa ufupi tu umepoteza ndugu yangu. Pole. Ndo ukubwa huo mdogo wangu.
Kuna siku nitashinda tu hii vita.
Hizo ni ndoto mdogo wangu. Na hivyo ulivyopooza, Nyonzo hata sio wako tena.
Unaogopa nini sasa? Hem, twende. Tunasubiriwa sisi tu hapa.
Naogopa sana, moyo wangu una wasiwasi.
Niamini, Liam anataka kutoa majibu. Twende tukasikilize.
Zuu binti yangu, uso wako hauna nuru wala furaha.
Kuna kitu nakwambia, sio bure.
Nyamaza Lola, mbona hivyo?
Nadhani majibu sasa yapo tayari. Naweza nikawasomea ripoti ya Zuu. Usirudie tena ulichokuwa unakifanya Zuu. Sawa? Yaani nimesikitishwa sana kama daktari wenu.
Nilijua tu. Finally ukweli wote uko wazi.
Jafari, unaongea kuhusu nini? Liam, kuna nini?
Nilisikitishwa na Jafari alivyoniambia kwamba anakunywa energy hali ya kuwa yeye ni mjamzito.
Samahani dokta, ilikuwa ni bahati mbaya.
Bahati mbaya na wakati upo katikati hata kupoteza huo ujauzito. Pili ni kama una msongo wa mawazo, kitu ambacho kwa mtu mjamzito hakitakiwi kabisa. Zuu, unatakiwa ujali sana afya yako, maana mpo wawili sasa. Jali sana afya yako na huyu ambaye umembeba.
Tusamehe dokta. Nitamzingatia mke wangu kutoka sasa.
Jambo zuri.
Zuu, umesikia ushauri wa daktari lakini? Maana mko wawili kwa sasa na sio mwenyewe.
Mbona unaondoka? Na tunatakiwa tusherehekee sasa hivi kwa ile ripoti ya Zuu. Japo mimi nitamsimamia kuhakikisha kwamba atakuwa sawa. Umelizika sasa na majibu au bado? Dr. Liam, Zuu nitamsimamia kwa kila kitu, wala usijali.
Zuu, unatakiwa ujali sana afya yako, maana mpo wawili sasa. Jali sana afya yako na huyu ambaye umembeba.
Zuu ana mimba ya Nyonzo.
Siwezi kumpata tena Jafari mimi. Ni mama mtoto wa Nyonzo.
Sijui kama nitaweza kuishi bila wewe Zuu. Sidhani.
Ni usiku sana Aisha. Mbona uende nyumbani?
Nakuona upo sawa. Nawezaje kuondoka na kuacha katika hali hiyo?
Ondoka Aisha. Ni usiku sana saizi.
Sasa mimi naondokaje na wakati uko sawa Jafari? Niambie please. Niko hapa kwa ajili yako.
Bado nampenda moyo wangu, japo tuliachana muda tu.
Unaniambia kimafumbo, nini shida?